Hii ni sheria ya Bunge. Sheria kama sheria yenyewe ilishapitishwa na inatakiwa kutekelezwa, lakini utekelezaji wake una maeneo ambayo yanaangukia kwenye kanuni ambazo ni kanuni za waziri na zinaangukia sehemu upande wangu Wizara ya Fedha na sehemu kwa ndugu yangu upande wa TEHAMA. Nitoe rai kwa wananchi wetu kwamba serikali imesikia concerns hizo zote na tayari tumeendelea kuzifanyia kazi concerns hizo, na vile vile viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaitisha kikao ambacho kitafanyika nadhani kesho kwa ajili ya kuendelea kupitia masuala haya haya. Lakini tayari Mheshimiwa Rais naye alishaguswa na jambo hili, amesikia maoni ya Watanzania wote, na yeye alishatolea maelekezo kwamba tuyafanyie kazi haya mambo ambayo wananchi wanayatoa. Nitoe rai kwa wananchi kuwa watulivu kwenye jambo hili. Tutaendelea kuelezea na kutoa ufafanuzi kwenye kila maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi, na tutachukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua ili ujenzi wa taifa letu uweze kuendelea kama ambavyo wananchi wamekuwa na shauku kubwa ya ujenzi wa taifa letu kwa ajili ya kuleta maendeleo nchi yetu. Kwa maneno hayo nitoe rai wale ambao wana nia mbaya, ambao mara zote wanapenda kupotosha au kubadili dhana au kubadili maana halisi ya jambo ambavyo lilikuwa limekusudiwa, wasifanye hivyo, wasifanye kubadili maana halisi ya mambo ambayo yana maslahi mapana kwa taifa letu. Mambo ambayo ni ya kisheria, sheria za nchi zinatakiwa ziheshimiwe, lakini mambo ambayo ni ya kikanuni na mambo ambayo yanahitaji uelimishaji tutaendelea kufafanua, lakini yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, ni waahidi wa Tanzania kwamba yale ambayo ni ya kikanuni na yanahitaji kufanyiwa kazi, kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamesema, yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuyafanyie kazi, na yale ambayo yanatakiwa kufafanua tuyafafanue. Sisi kama wizara pamoja na pacha wangu pamoja na wizara zingine, kama ambavyo tutakutana kwenye kikao kingine kikubwa, sisi tutayafanyia kazi. Hawana haja ya kusikiliza yale ambayo ni ya kipotoshaji, bali wasikilize yale ambayo yatakuwa yanatoa ufafanuzi na yale ambayo yatakuwa na nia njema ya kuchukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuweza kuboresha utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu.
Leo tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, zimepita siku 4 tu tangu kupitishwa na kuanza utekelezaji wa tozo ya miamala, tozo ambayo imepigiwa kelele sana na wananchi walio wengi kufuatia mabadiliko ya makato kufuatia kutuma ama kupokea pesa kupitia mitandao ya simu. Hapa naongelea M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na mitandao mingine mingi. Sakata hilo limewaibua watu wengi sana, ikiwemo wanaharakati, wananchi wa kawaida, wote wamekuwa machozi yao waliyaelekezea ama wameelekezea kwa serikali ambayo ndiyo inayoongoza nchi hii ya Tanzania, serikali ya CCM pamoja na wabunge ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa ama ni kwamba waliipitisha tozo hiyo ambayo imekuja kuwa maumivu makubwa sana kwa wananchi. Hamna mwananchi ameacha kulia, kila mtu ametoa rangi yake, wote wakililia ama wakishtaki serikali kwamba kodi ambayo wamewekea sio rafiki kabisa kwa wao. Ukiangalia wao ni wananchi ama ni raia wa chini kabisa, hivyo hawadeserve kupata kodi ama hawadeserve kuwekewa kodi ambayo wao waliotunga sheria hizo ama walioanzisha kodi hizo waliita tozo ya uzalendo, kitu ambacho uzalendo haufundishwi. Of course hii inawezekana ikawa funzo kwa serikali na wameona kile ambacho wananchi wamekuwa wakikipigania. Ikumbuke pia kwamba aliyeanzisha ama mtu aliyepeleka wazo hili bungeni kuhusiana na tozo ya miamala, ambapo pia kuna tozo ya laini ambayo inatarajiwa kuanza utekelezaji wake tarehe 1 mwezi Agosti mwaka huu 2021. Ni mbunge wa Ilala ambaye pia amehudumu kama mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nimeongelea Zungu. Watu wengi sana wamekuwa wakitupia lawama zao kwa watu hao wawili, Zungu na Mwigulu Nchemba, ambao ndio kwa namna moja ama nyingine wamehusika kwa kiasi kikubwa sana Ikiwemo pia wabunge ambao ndio walioteuliwa na kuwakilisha wananchi, lakini kitu ambacho wameenda kukifanya inaonyesha dhahiri kwamba hawana ukaribu na wananchi wao, hivyo hawazijui hali za uchumi wa wananchi wao na kupelekea kuanzisha ama kuintroduce sheria ambazo zimekuwa kandamizi sana kwa wananchi, especially wananchi wa chini ama wanyonge, kama vile ambavyo imezoeleka kuongelewa kwamba wananchi wa chini wanyonge ndio wamekuwa wakikatwa tozo hii. Watu wengine walienda mbali sana huku wakiwataka wabunge wao wahusike, kwa sababu wao ndio waliopitisha bajeti hii, wahusike kwa namna moja ama nyingine kukatwa makato haya, ukizingatia wamekuwa wakipokea mishahara minono na vitu kama hivyo. Kila mmoja ameongea lake ama ameongea la kwake. Watu wengi sana wamefunguka kuhusiana na swala hili. Sasa serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu wameona swala hili kidogo linaleta ukakasi kwa wananchi wao, na hivyo wameamua kumtuma tena ama kutoa mwongozo kwa Wizara ya Fedha kuliangalia ama kuangalia tozo hii kwa jicho lingine, ili ikiwezekana ifanyiwe marekebisho, ambapo kupitia vyombo vya habari waziri anayehusika na dhamana ya fedha Mwigulu Nchemba ameweza kufunguka mambo kadhaa kuhusiana na tozo hiyo, huku akisema wamesikia kilio ama wamesikia vilio vya Watanzania wengi kupitia mitandao wakifunguka kuhusiana na tozo hizi ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeleta impact za moja kwa moja. Ukiangalia watu wengi ikiwemo mawakala wamekuwa wakilalamika kwamba watu sasa hivi hawaweki wala hawatumi pesa, kitu ambacho kinaweza kupelekea kushuka ama kuzorota kwa transaction ama miamala hii ya simu za mkononi, ambapo lengo lake lililetwa ili kurahisisha ama kupunguza foleni kama ilivyokuwa awali, ambapo pesa zote ama miamala yote ilikuwa inafanyika kwa banks ama mabenki, ambapo yalionekana kabisa yalikuwa akizidiwa, na hivyo basi miamala ya simu za mkononi ilirahisisha ma transaction na iliwarahisishia sana wafanyabiashara wengi, ikiwemo wafanyabiashara wa online business wengi walikuwa wakitumia miamala hii. Sasa kufuatia tozo ambazo ziliongezwa zilipelekea kudrop ama ziliwa discourage wafanyabiashara wengi, na hivyo basi biashara nyingi kwa namna moja ama nyingine zilikwama kwa kiasi kikubwa. Hivyo serikali kwa kuona kwamba wanaweza kupoteza kila kitu kwa kutaka kikubwa zaidi, ikaona iitishe mkutano, ikiwezekana ifanyie marekebisho tozo hizi ambazo zimekuwa na unyonyaji mkubwa sana kwa wananchi, especially wananchi wa hali ya chini kabisa, wa Tanzania walio wengi ama Watanzania tulio wengi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesema kesho kitakalika kikao, yeye pamoja Waziri Mkuu amewaita waziri wa fedha pamoja na waziri anayehusika na masuala ya mitandao ama mawasiliano. Hivyo watafanya ikiwezekana kufanyiwa marekebisho kwa sheria hizi ambazo zimekuwa kandamizi kwa wananchi wa hali ya chini, ambapo wengi wameziita kwamba ni unyonyaji wa hali ya juu kwa wananchi hao, na hivyo basi zinaenda kudiscourage uchumi badala ya kukuza kama vile ambavyo wao walifikiria. Na hivyo wananchi wengi wametaka serikali kupitia pia waziri wa fedha kuwa na mbinu mbadala ama kuwa na creativity kuhusiana na upatikanaji wa mapato na si tu kutegemea kuwanyonya wananchi kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Ni hayo kutoka Bill Media. Tutaendelea kukupa updates wa kile kinachoendelea kuhusiana na masuala miamala kama hivi na habari nyingine zozote ambazo zinakuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii, pia zikitokea katika jamii ambayo tunaiishi. Ni hayo mpaka muda na wakati mwingine, bye.